Kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa dhambi ilitia aliondoa. Bwana nimeona uwezo wako, waweza takasa mioyo michafu. Alilipa bei nawe dhambi ilitia aliondoa. Sina kitu chema, sina kitu chema kudai neema. Nategea alilipa nawe mwanaye dhambi ilitia aliondoa. Ni ndani nje juu chini, ni ndani nje juu chini. Yesu kaingia, nikampa moyo, ni ndani nje juu chini, furaha tele. Wavulana leo kama wamechangamka hivi, tumesema nigawe pipi, nigawe snacks. Wavulana mtakuwa wa kwanza kupata pipi, wasichana siwaelewi kabisa, yani siwaelewi. Ni ndani nje juu chini, imba Yesu. Ehe, ehe. Mwalimu Sadiki na Madam Salome, mimi leo nabaki kwa wavulana tu, yaani lolote litakalofanyika nipo kwa wavulana tu. Wasichana leo wananiangusha, yaani wananiangusha. Sawa. Wavulana mpo? Israeli mpo? Mko tayari? Sasa wamesema hivi, wanataka washindane katika Kristo na sisi. Sema amina. Bado umeona wale kule nyuma, wale hawajasema amina. Sema amina. Wasichana, Yerusalemu mpo? Wamesema wanajisemea.
Yerusalemu mpo? Mpo? Mimi nawaaminia. Sema amina. Sema amina. Ngoja tuwekee maswali yao mepesi mepesi, tuwakanyage. Pasta hayupo. Sema amina. Sema amina. Aliposema pasta hayupo, wamepata mashaka, wanaanza kumtafuta, umeona?
Tafuta, wamechanganyikiwa, sema amina. Wamechanganyikiwa, sema amina. Leo lazima tuwakanyage, sema tena amina. Ngoja, pasta hayupo. Nilipoangalia hapa nikaona hayupo, nikasema ninafaa kuwa huku. Upande huu najua kuliko upande huu. Nani? Nani?
Wewe.
Yeye hayupo.
Hapana. Wavulana, wavulana, tunapiga kelele, mnapiga kelele.
Mwalimu, endelea kutusatia.
Unajua, katika kile kijiji cha wana wa Israeli walipokuwa wanaelekea Kanaani, si unajua kuna watu walitumwa, eh? Wakasema hivi, ile nchi mnayokwenda, nisikilizeni kwa makini na wasichana ili mjifunze. Wakasema hivi, ile nchi mnayokwenda, ile nchi mnayokwenda ni ya ajabu, ni mbaya, haifai, ni jangwa, halafu kuna majitu marefu yanapiga kule, msiende. Lakini wakatokea vijana hawa ambao walikuwa ni wapya, vijana hawa mimi siwafundishe hivyo, vijana hawa wale vijana wakasema, msiwaze, kwa maana nchi imejaa asali na nini?
Na maziwa.
Sijasikia, nchi imejaa asali na nini?
Na maziwa.
Wavulana nimewaona hamjasema, nitaambia huku nchi imejaa asali na nini?
Na maziwa.
Kwa hiyo wavulana, mkiona Yohana hayupo au Plasta hayupo, ujue Mungu atainua wengine wangapi? Leo tutaona. Mpo hampo? Mpo hampo? Mko tayari? Lakini mimi kazi yangu ni kuuliza maswali. Kwa hiyo nitamwomba Mwalimu Petro aje asimame na nyinyi. Mwalimu Petro, wavulana wanakuita.
Umeona? Watanzania yuko kwa pasta Yerusalemu. Bible, Bible, Bible. Sisi tunashinda hata pasta asipokuwepo. Sisi ni washindi. Sisi ni washindi hata bila pasta. Na ninaomba niwaambie, kama ilivyoandikwa, Yerusalemu ikishuka toka juu wapi? Juu wapi? Sisikii. Yerusalemu inashuka juu wapi?